Nilikuwa na client ameniletea kazi. Sasa after kuniletea kazi ile sasa umefanya kazi mpaka imefika kila steps mpaka ikafika undercoat, place ya undercoat. Sasa before upige finishing. So kuna kijana wangu moja nilisema si ukua, nikasema hiyo gari chukuliwe ipelekwe car wash na jamaa fulani. Sasa yeye akachukua gari yeye mwenyewe na hajajua kuendesha gari. Kufika pale nje aligonga gari ya mtu karibu hata uwe mtu. So mimi nilipigwa simu mahali nilikuwa. Gari imeingia huko ikakwama. Huku mbele nisanyorosa gari imeisha. But tu ni mimi nikipaint gari natoanga kila kitu mataa nini. So hapo mbele marita tu ndio ziliumia, mafan na 12. So nilikuja nikapewa hiyo cost. Nilijam sana. Kwanza nikamwambia nikasema sikumwambia chukue gari. Sikumwambia atoe gari. Sasa hii mimi naambia mwenye gari, gari naenda car wash ikuje ipentiwe finishing. Gari ndio sana naanza tena fresh. Unaona? Sasa unaona hiyo nikipiga hiyo mahasara nikapiga hizo mahesabu, hizo vitu alikuwa ameharibu inafika kama 40,000. Unaona? Somehow hata ile pesa yenye umecharge hiyo gari is there. Ni hiyo 40. Umeshatumia kama 20. Unaona? Mtu amekuongeza tena burden ya 40. So ile cost ya ile gari nyingine yenye amegonga pia nafaa kusimamia. Unaona? Hii cost hii nyingine ni 40. Ile nyingine kubadilisha mataa, unaona? Amevunja bumpers, zimenini, maboot. So hiyo kazi nikipiga mahesabu ilikuwa kitu around 55. Unaona? So unaona ile hasara hukuwa nayo, hiyo budget hukuwa nayo, unaona imeingia tu. Unaona? Sasa nikaambia huyu mzee, wewe leta tu gari yako tutengeneze. So mimi nafanya tu kazi yangu hapo bendo nimejam, lakini najicontrol tu. Nikaleta hizo maparts, nikaenda kwake sasa nikamwambia wewe ile hasara yenye umeleta ni hii na hii na hii. Juu ya hiyo heshima tu vile maybe walikuwa na expect nitamprovoke vitu kama hizo. Waliona tu na watu wa kwao wakaona yenyewe umesaidia huyu kijana wetu sana. Na kama mmefanya hivyo sisi tutajaribu pia. Unaona? Ng'ombe ziliuzwa ushago huko, pesa zikatumwa. Even though kama hawakutuma yote, walituma kama 30. Unaona? Na after that nikaongeza na zangu. So alikuwa na expect nitamfukuza. Nikamwambia hapana. Vitu kama hizo zifanyika. Unaona? Na I hope saa hii umelearn. Hautaingia kwa gari ya mtu unatoa na hujui kuendesha. Unaona? Hiyo cost tu hata hiyo kama ni 30,000 wazazi ndio wametoa na wameuza ng'ombe. Wewe kaa hapa, fanya kazi, urudishie wazazi wako hiyo ng'ombe. Unaona? Nikamchukua mpaka watu wakaniambia, Canon na wewe kwanza uko na roho gani bwana? Mtu akupatia hasara yote alafu bado umlete afanye kwako. Nikamwambia kitu ya maana ni kuishi na watu. Heshima. Even though kama hata alifanya hiyo accident, heshima ako nayo, unaona? Na vitu kama hizo inafanyika. Maybe hata mimi pia ningetoka nayo najua kuendesha gari, ningepata tu kama ni accident. Juu accident sio ati ni kitu mtu anatarajia.
So I was doing a work for parastatal and they were opening the next day. And I don't know whether it's a common occurrence with parastatals, but they were opening, the president was also visiting the next day. And then, so you guys are struggling to kind of make things work within that period. So what happened was I started working at 9, I finished at 11. That work was intense. It was very difficult. Sasa, nikamaliza nikaenda home na sio ati niliambiwa kujia pesa baadaye. So mimi huyo baada ya wiki nikaenda, wiki mbili, wiki ya tatu, mwezi mzima ikapita. And you're wasting fare kila siku, unaenda huko, unaenda huko, unaenda huko na hakuna kitu unaambiwa. So obviously kwa situation kai utajam. So mimi nilikuwa nimekasirika vibaya sana. Juu nilikuwa naona ni kama sitalipwa. So I remember going there alafu nikaambiwa, what's going to happen is sijui accountant wameenda benchmarking Italy, so utangoja mwezi ingine moja, alafu ukishangoja hiyo mwezi urudi.
But by then nilikuwa nishaenda for a whole month. So nikaamua sasa the only thing naweza fanya hapa ni kwenda kupiga kambi pale kwa MD. So nikaenda kupiga kambi kwa MD. Kwa pavement, nakumbuka nilikuwa nimekaa chini. So and that time MD alikuwa ana entertain guests. Naona MD anakuja na anakuja na wageni wake, walikuwa wametoka majuu na kama kuja na wageni wake. And then amesimama ananiangalia, alafu anaangalia wageni, alafu ananiangalia, anaangalia wageni. Akawaambia dakika moja, katoka hapo. Akakuja akasimama hapo mahali nilikuwa nimekaa. Akaniuliza, kijana, shida ni nini? Nikamwambia, nikamuexplainia story yote vile kulienda, nikamwambia mimi nimekuwa nikikuja hapa natafuta pesa yangu na nahitaji signature moja tu. Na nimekuwa nikikuja hapa karibu kila siku for 1.5 months. And then he looked at me akasema, akanishika mkono hivi, went to the accountant and said, do you know uko na mtoto anatoshana na huyu kijana? And the accountant was very embarrassed. Sema, accountant ako wapi? Akasema, ako pale kwa, there was a restaurant kwa hapo kando hivi. Ako hapo anakula lunch. Sema, hebu muite. So wewe uliambiwa accountant wako wapi? Nikasema, mimi niliambiwa accountant ako Italy. So mimi nilikuwa najua tu sasa the only person anaweza nisaidia ni wewe. So accountant akakuja akaambiwa, sasa wewe pale ndio unaita Italy. Signed the check very fast. Nikapatiwa pesa yangu and then he gave me his number. He was like, if ukiwahi kuwa na shida ingine yoyote siku ingine, usitafute hao watu wengine, nipigie directly, nitakusort. And then we became friends and I think that worked out well for me. It was so easy kulipukia watu kwa sababu hata vile walikuwa wanaongea hawakuwa wanaongea vizuri. So ni muhimu sana kuwa able kuangalia hii ndio kitu na feel, but hii ndio situation, and sometimes hazikuangi the same thing.